Tumetembea na wewe wakati moja nikakufunza kuhusiana na Romney Marsh, tukazungumzia Hampshire Down, Red Masai, na najua wewe bado unakumbuka yule kondoo mwingine tunamwita Dorper. Lakini leo tofauti sana, tutasoma kuhusiana na kondoo huyu ambaye unamwona nyuma yangu. Usidhani ni kondoo wa kienyeji, ni tofauti sana huyu kondoo, na tuna mtaalamu ambaye atatufunza sana kuhusiana na historia yake. Wakati nafanya utafiti wangu nikagundua kwamba ana chimbuko lake Afrika Kusini, lakini walifanyeje hadi wakapata kondoo wa aina hii? Wanaruka kwa raha, angalia, na bila wasiwasi, soma na mimi. Mtaalam atatuelekeza bila wasiwasi, usikwende popote.
Yes, mimi ndiyo William Ndung'u wa Acacia Welds. Tulipatana wakati nilikuwa na Dorpers na leo tumepatana Base Camp Ngong. Kusema ukweli hatujabadilisha mambo mingi. Dorper bado ni breed of choice, lakini kuna wenzetu unakuta kwao kwa mashamba yao iko pahali kuna kiangazi, na unaona kondoo wakati mwingine inachapwa na kiangazi, so tukafikiria nao watasaidikaje. Na pia kuna shamba letu liko pahali kama hapa Ngong ambalo unaona hakuna hiyo mvua mingi sana, so tumeenda tukapata maarifa, tukatafuta kondoo anaitwa Meatmaster. Naye huyo Meatmaster tumemleta kwanza, tukafanya majaribio, ameweza kushikana na hewa ya hapa, kwa sababu kule South Africa ndiye drought master. Huyu Meatmaster ni breed now on its own, lakini si ametoka South Africa na sana sana anafugwa South Africa na Namibia. Lakini nikikueleza kwa kifupi, huyu kondoo hakuangi na rangi. We normally say was not bred on phenotype. Kwa hivyo si kama Dorper tunaona wote wako na kichwa ya black. Hawa utapata red, black, utapata kala zote ambazo ziko kwa wanyama na kondoo, kwa sababu wao South Africans wako na kondoo yao ya kienyeji anaitwa Damara. Huyo kondoo anajistahimili kiangazi ya aina yote. Hii historia hii Meatmaster ni tofauti sana, kwa sababu kuna watu South Africa wanaweka Hampshire, kuna watu wa jimbo lingine wanaweka Van Rooy, kuna watu wengine wanaweka kondoo aina ya Dorper. So hawakuambiwa wahame, na wanataka kondoo ambaye anaweza jistahimili kwa kiangazi. So kila walifanya, walipelekewa Damara, kila region Damara. So huyo Damara amebreediwa mpaka wakapata breed mpya ambaye ameitwa Meatmaster. Ndio naona kwa Meatmaster unakuta mnyama ambaye ako na kala inakaa kama brown, mwingine white kama white most kwa Van Rooy, ambaye ametolewa kwa Hampshire, unakuta ako na manyoya manyoya. Kwa hivyo ukiitisha Meatmaster sio Meatmaster, ni vizuri kujua mpaka ametoka jimbo gani, kwa sababu ya ile foundation ya wazazi wake. Hasa Meatmaster alidevelopiwa hivyo mpaka akafika distinct breed ya 1990, lakini alirejistiwa kama now distinct breed 207. Na wakati breed imerejistiwa inatakaga Breeders Association. So Breeders Association nayo ikafomiwa ya Meat Masters Breeders Society of South Africa in 2008. Na kutoka hapo wamekuwa wakibreed huyu mnyama. So maarifa yake ile tunaweza taka sisi kama Wakenya, tuko na kondoo zetu za kienyeji ambazo tungetaka kubadilisha. Huyu Meatmaster ametuletea mnyama ambaye anaweza stahimili kiangazi. Huyu Meatmaster ako na uzito ya hali ya juu. Kama dume anaweza fikisha mpaka 120 kilos. Kike anachezea mpaka 70, 85 kilos. Unaona? Na kwa miezi 6 umeenda soko. Amefikisha kilo 50. Kwa kuzaliwa, Meatmaster mtoto wake anazaliwa between 3.5 kg na 5 kilos. You can imagine that. And by 3 months, wakati anamaliza kunyonya, anakuanga na average ya 35, 38 kilos to 40. Kumaanisha akikula nyasi miezi 2, ameenda soko miezi 6. Then tumepata kondoo hahitaji kunyolewa. Huyu anajinyoa. Haya, kitu ingine kama Red Maasai for example ilikuwa inaweka mafuta hapa kwa mkia. Huyu haweki. Hii mafuta inajidistribute kwa mwili yote. Unakuta hiyo nyama hata ukihang pale mafuta imedistribute kwa kila pahali. Hiyo ni kitu ingine tulikuwa tunatafuta. Kwa mambo ya disease resistance, hiyo ni kitu ingine. Mnyama ambaye anaweza kaa kwa hewa tofauti tofauti na pia kwa magonjwa amesimama, hawezi shikwa shikwa haraka sana. Lakini ile kitu ya maana, parasite. Hii skin yake iko bit hard, na hiyo kujinyoa haijengi ile nyumba wa parasite wangejifisha. So tumesonga sana, si mnyama hohehahe kwa magonjwa, ako na resistance iko juu sana. Lakini mbinu yetu sana ni kubreed Meatmasters pure Ndio hizi mbegu za Meatmaster tuweze kuzitumia ku improve our local sheep. Watu walikuwa wanajua zero grazing ni ya ng'ombe peke yake. Siku hizi kwa sababu mashamba inaenda ikienda, tuna encourage pastoralists na farmers waanze ku smart farming, ile wanaweka wanyama kwa space dogo sana. Kwa hivyo nutrition ndio key, nyumba mzuri ama malazi mazuri masafi, na pia hakuna wadudu, na pia chakula bora. So tukiongea lishe bora, kuna ile chakula unaweza lisha kama hivyo wanakula, lakini unahakikisha nyasi yako ile wanakula ni fertile. Ndio unaonanga mpaka unamwaga manyua kwa nyasi ndio iwe na ile rutuba na pia iweze kulisha hiyo nyasi. Unaposema balance kwa lishe ya wanyama, lazima uzingatie umri wa mnyama. Kama ananyonya, lazima uhakikishe mama anakula vizuri. Lazima uhakikishe watoto wanapata protein ambaye inakimbiza vile anakuwa. Kama ni madume, lazima wapatie chakula iko na protein, lakini pia iko na energy mingi, ndio mnyama aweze kuwa na ile vigour. Alafu kuna zile tunaita minerals kama calcium juu ya mifupa, kama zinc, magnesium. Lazima utafute chumvi ambayo iko na balanced minerals in the salt. Kila mnyama lazima apate chumvi, akule atosheke. Sisi tuko na ile mazoea ya kuchota kachumvi unamwekea. Hapana, unafaa utengeneze container kwa ile boma yake, uweke chumvi ambaye iko na madini. Nimeshaisema usije ukapatia chumvi ya ng'ombe mbuzi, kwa sababu inakuanga na a lot of copper, inaweza umiza hawa wanyama. So iwe ni chumvi ya kondoo ambayo imetengenezwa kiustaarabu, ambayo iko na zile composition. Lakini chumvi tunasemanga weka mnyama ajikulie atosheke. So unafaa kuweka hiyo tu container kwa boma at different points, wao wajikulie. Kwa hivyo siwezi sema ati anahitaji hii grama ama nini, anafaa kukula atosheke. Utamlisha, lakini wakati atahitaji dume, tunasemanga mambo mbili. Either afikishe kilo 45, anaweza fikisha kabla ya miezi 10. Kama atachelewa miezi 10 ifike kabla hajafikisha 55, unaweza pia mpea dume. Kwa hivyo ni parameta ngapi? Mbili. Na wakati pia kama unavyouliza mambo ya kupea dume, tuseme umeshachagua wale wasichana, nasemanga breeding is an art. Wakati artist wanachukua kalamu wanaanza kuchora, sisi kama breeders tunachagua dume, tunachagua kike, kwa sababu dume anaweza kuwa mkubwa kama huyu, lakini kike ni wafupi. So unachukua yule mrefu kwa sababu unataka kurefusha hawa kike. Unaweza kuwa pia uko na kike warefu wengine, ukiangalia hapa pia unachukua dume mfupi ambaye anakaa kama meza nani mpana, kwa sababu nataka kike ambao ni wapana, wanaweza beba mimba vizuri na hata walking wako sawa. Unaangalia zile traits unataka kuimprove kwa wasichana. So tunasemanga ratio ya dume moja kwa kike 40. Hiyo lazima uzingatie. Na kike hafai kukaa na dume mpaka wakati mkulima atakuwa ameamua atampatia ndio aweze kubreed. Kwa hivyo ukichagua, tunasemanga ile cycle ya menstruation cycle kama ile ya kizazi inachukua siku 17 to 21. Kwa hivyo dume lazima akae ndani kwa siku 40. 17, kama hajashika na within first 17, aende 17, labda upatie grace period ya 6 days. That's how we get up to 46, 40 days. Kutoka hapo mimba inachukua 152 days. So tuseme kama ni January 1st new year, you expect watoto mwezi wa 5. Ikienda kuingia hapo mid, because 152 days. So wao watoto watazaliwa within 3 weeks. Ndio naonanga tunaitanga synchronization. Unakuta watoto wamezaliwa wamejaa hapo. Na ukiangalia hata wakati utakuwa ukienda pale kwa nyumba utaona tuko na watoto wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya synchronized breeding ambayo unatayarisha kike, unawalisha protein iko juu, ndio mayai jitayarishe. Tunaitanga flushing. Naye dume pahali amewekwa mzee, unamtayarisha ndio awe na nguvu. So wakipatana mayai iko sawa, na ndio tunaona tuko na almost 86% ya twins. Lakini twinning kwa kondoo nasemanga si mambo ya even ya genetic, ni vile unalisha mnyama. Naweza chukua kondoo yoyote na nifanye hivyo. Kwa hivyo hapa kile tumezingatia ni nutrition. Ukimpatia protein iko juu, umesha vaccinate, umemalizana na mambo ya chemicals in the body, umesha mdeworm, then unampeanga dume wakati hakuna masindano ama madawa unampea, umemalizana. Umeshamnonyesha kiasi tu, lakini protein in the body levels iko juu, nutrition balance. Mayai inakuanga imekuwa very ready na subdivision of the egg inakuanga perfect. So kwa sababu body frame yake ni kubwa, Meat Masters wanajulikana kwa vitu mbili kwa uzazi: kuzaa watoto wengi Na kubeba to the term. Anaweza zaa mpaka sita, lakini it's not desirable kwa sababu utatafuta surrogate mothers. Sisi tumetosheka na twins. Kitu ingine anajulikana nayo ni maziwa mingi sana. Ukiangalia wale wako na watoto utaona kiwelewele yao ni kubwa na maziwa wako na mingi, mpaka wakati mwingine inabidi tukamue ama tutafute surrogates wale labda wametoka kwa even hata buzi wanyonye hapo. Wakati unapochagua dume, kuna zile mambo unafaa kuzingatia. Kitu ya kwanza, hakikisha yule dume unataka kwenda kumtumia umeangalia makaratasi yake, isije ikawa kifamilia kidamu wako na uhusiano na zile kitu unataka kutumia. Hiyo ndio rule number one. Rule number two, hakikisha umeshaelewa zile kike unataka kumpatia wanakaaje, ni nini unataka kuimprove, ni nini unataka kuachieve. So kama ni mfupi nilivyosema, utatafuta ndume ako na capability ya kurefuka. Ukiangalia chassis, chassis ni kutoka kichwa mpaka kwa mkia. Meat master anakuanga mrefu, hata ukimhang kwa butcher unaweza fikiria ni damu umehang hapo, anakuanga mrefu. Tunasemanga mgongo, vile ako mrefu lazima awe balanced structure, miguu iwe straight, kifua iwe ni kama ya ile ya football, eh? Miguu vile inakaa, kifua ni pana kabisa. Alafu unahakikisha spinal cord level niko flat, then humps za huku nyuma ziwe zimetokezea, zinakaa ni kama yako na ability ya kuweka nyama, na pia isiwe na tumbo ambayo imehang chini, inafaa kuwa well intact balanced stomach, kwa sababu akihang inaweka pressure kwa mgongo. Kitu ingine utaangalia mambo ya fertility. Kwa mkulima naweza mwambia unaangalia zile testis, ukiona zimeform vizuri na hazijafika pahali mguu imejikuja. So unaonanga kondoo kuna pahali imejikuja kwa mguu. Testis ziko well formed na ni kubwa. The bigger the testis, the higher the fertility. Then awe na history ya vaccination, ana haja kuwa akipanda panda kila pahali kiholela. Control your ram within your herd. Kwa mkulima yeyote, progress inatokanga na wale watoto wanazaliwa na ni wangapi watafaulu mpaka kuwa kondoo ingine, the succession rate. Watoto wakizaliwa 100, record yako unafaa kuiangalia, lazima umalize 100. Ukianza kufisha watoto unakuta wamekufa 10, hakuna kazi unafanya, 20, wengine mpaka wanafunganga because utaishi pale ulikuwa. So watoto wakishazaliwa, kitu ya kwanza ni kuwa kwa kalenda yako umeshajua ile wiki 3 atakuwa akizaliwa. Utayarishe nyumba yake pahali tunaita maternity. Lazima uhakikishe hakuna moisture, hakuna baridi. Unaweza weka nyasi ya hay, alafu partition, alafu create tu cubicle tudogo ambayo unaweza create mpaka na kamesh wire, kwa sababu kuna kitu tunaitaga boarding. Mama akizaa, the first drop within like 1 hour, hakikisha huyo mtoto amenyonya ile colostrum, kwa sababu mtoto anazaliwago bila immunity, na ukikosa kumnyonyesha ana pick antibodies from the environment na inaweza compromise immunity yake. Kutoka hapo kuna kondoo kisirani wanapiga piga watoto. Hakikisha umeweka kabox kadogo, kwa sababu hawezi zaa wote the same time. Hiyo cubicle kuwa na chache kulingana na kondoo wako. Weka hapo wa board. Hakikisha mama ako na chakula balanced, iko hapo karibu. Clean water, preferably warm. Na ukitaka ku fast and process hiyo settling iwe rahisi, patia warm water na uweke ka molasses kidogo for energy, kwa sababu labor is also a very intensive energy draining process, eh? And then kutoka hapo hakikisha au watoto umewamark. Na kwa sababu siku za kwanza hutaki kuanza kupiga maia tag, sana sana tunatumianga kalamu tunaita livestock markers. Sasa unaweza andika mama yake number 1 na mtoto number 1. Kama amezaliwa twin unaweza andika 1 na 1 cross. Unaona? Kwa sababu wanakaa kama almost, wakati mwingine wanakaa zile vitu tunaita jahezi inafanana. Unaweza shindwa mpaka kujua. So ni hii kuandika itasaidia mfugaji kujua yule mama ndiye mama ya huyu na huyu, kwa sababu ile confusion inakuanga, hata wengine inakuanga ni harambee, wananyonya kila pahali. Na usipochunga na manage hiyo process ya kunyonya, kuna watoto wakorofi wananyonyea wale wengine. Wewe uko na kondoo zote unafikiria wananyonyanga, lakini kuna hanyonyi. So after 3-4 days amekufa. Tena hakikisha wakati walikuwa na mimba, mwezi mmoja kabla hawajazaliwa umevaccinate. So watoto wasipofanyiwa hivyo, unakutanga within 1 month wameanza kuharahara, because we call it it's a feeding disease. Hizi vitu wanakula, kuna mabakteria mingi inaingia kwa mwili. Wakati mwingine tunaweka ile mpira ya kukata mkia, unakuta ina create kidonda. So hii vaccine inasaidia sana. Then hizo zingine kulingana na ile zone umetoka, hakikisha hawa wanyama wana vaccinatiwa vaccines zote. Watoto wanakula chakula ya mama? Hapana. Unahakikisha mama anakula chakula yake. Lakini siku hizi na encourage farmers watengeneze ka fence kidogo pahali mama wanakulia, unatengeneza space dogo sana inazuia, inaashiria mtoto apite. So chakula ya watoto unaiweka hapa kando, tunaitanga crib feed, CRIB.
Crib, kwa sababu ni kama ile ya mtoto crib, ile ka house. Kuna kampuni mingi siku hizi zinatengeneza hiyo pellets, na kama huna hiyo unaweza tafuta mtaalamu akutengenezee hizo chakula soft ambazo ziko very balanced. Kama dairy meal, hata dairy meal kama huna kitu kingine unaweza pea mpaka ka dairy meal. Alafu tule tu mimea kama lucerne, una harvest, una wilt, unaweka. Lakini watoto wanafaa kupewa lishe bora, maji warm, kuhakikisha mpaka wameadapt, especially the first 3 weeks of life. Very important. Watu wamekuwa wakiniuliza kwa nini unafuga kondoo wako na mkia. Wakati tuliwaleta mara ya kwanza in 2020, watu waliniuliza kwani umeleta mbwa? Nikamwambia I wish mnajua hoteli mingi huko South Africa kuna zingine zina specials na kukula hii mkia. Tumezoea ile mikia inaweka mafuta. Huyu kondoo wakati alibreediwa kuna kitu alidiscover. Alichukua ile mkia ya Damara kwa sababu mkia ya Damara ni mrefu, mnono sana, inaweka mafuta. Lakini wakati alibreediwa na hizi kondoo zingine Van Rooy, Dorper, Hampshire, Wiltshire, hizo zote waligundua ametoka akiwa na mkia iko na steak ambaye unaona tumafuta tumejipanga kama ile honeycomb, marbled. So it's a very tasty delicious thing. So halikatangwi. Na hasa pia huyu kondoo kuna mambo ingine. Huyo mkia kama Dorper sana sana anashindwa kuinua mkia wakati wa breeding. Lakini huyu wakati anataka dume anachukuanga hii mkia inakaa kama ya nguruwe. So hakuna haja ya umkate kwa sababu hata ile uchafu tulikuwa tunasema ati kondoo wa Dorper anawekanga juu katikati ya mkia haweki. Huyu anaweza chukua mkia hata wakati anakunywa unaona inatoka. Hii mkia pia ni logo. Hata sisi kama wakulima hapa Kenya tuna breed ya Meatmaster Pure, tunahakikisha hatukati tusije tuka confuse na hizi breed zingine tuna cross nazo. Kwa hivyo hapa tume maintain hii. Na pia ingekuwa ni kondoo wa kawaida huyu anakatangwa within 3 days, unaweka ile kampila kanaenda within like a week, mkia inakauka inakatika. Lakini hawa hatukatangi mkia. Unajua hawa Meatmaster Pure ile kisasi tumeleta imekuwa ikitoka South Africa, ile kitu tunabadilishanga ni breeding lines. Unatafuta hii ni Meatmaster ya wapi? Juzi tumeweza kuleta kutoka Namibia, so tuko na bloodline kadhaa hapa. Lakini sasa now that tuna breed hapa pure, malengo yetu sio hii peke yake. Nilikwambia mimi maono yangu ni kuhakikisha wakulima Kenya wameweza kupata commercial animals. Tulikuanga na ile kama Red Masai yetu ya kienyeji ambayo inachukua mpaka miaka 2 kuwa machua. Kilo hana. Mafuta imeweka kando. Unakuta iko kwa mkia huko kwingine hakuna kitu. So ile kitu tulikuwa tunajaribu sasa na tumeweza kufaulu ni kutumia huyu Meatmaster kubreed na local breeds like Red Masai. So ukiweka hapo yule Red Masai wa Kenya ako na ile resistance. Huyu naye anamuongezea uzito, fast growth juu huyu akikula feed conversion inakuwa very high, na pia anaweza pata ile uwezo wa kuzaa watoto wengi na fast growing kids. Haya, ile manyoya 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 unaonanga na huyo, unakuta sasa huyu ameimprove, unaona tumeanza kupata kisasi cross, tunaitaga composite. Hiyo cross ya Red Masai na Meatmaster imeanza kuwa smooth, kumaanisha we have managed wadudu, tuta control vizuri sana, resistance iko juu bado, alafu mnyama ana grow very fast. Unakuta huyo mnyama resistance yake ya magonjwa iko juu, na pia in terms of age ya kwenda kwa soko tumeipata very fast. 6 months tunaingia kwa soko.
Okay.
Yeah.
Bingwa.
Asante sana. Yeah.
Umefanya vizuri. Lakini kwa mazungumzo yako yote unajua mguu wa kondoo inaitwa nini kwa mguu wenyewe unaitwa nini kwa Kiswahili?
Mguu wa kondoo. He, mimi najua hooves, kwato sijui.
Good. Umepata vizuri bwana. Na kwato.
Kwato.
Umefanya vizuri kabisa. Kazi safi. Nashukuru na kila laheri.
Asante sana. Asante.
Bila shaka umetufuatilia kwa raha ya aina yake, na ninaamini kwamba umesoma kabisa. Kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Najua ukiona hapa nyuma unadhani kwamba hawa ni kondoo wa kienyeji. Tofauti sana. Hata mimi mara ya kwanza nikitua hapa nilijua sitopata content, lakini content tayari, maarifa kemkem kabisa kichwani, na najua kwamba itakuwa ni raha kwako upate kufahamu mengi. Tukikamilisha nikataja kuhusiana na kwato, yule bingwa akawa amepata, lakini inafanyikaje kuhusiana kukata kwato, na vile vile ungependa sana kujua tunamnyoa namna gani, lakini ametaja kwamba huyu anyolewi. Raha kabisa. Tunakamilisha kipindi hiki nikisema hivi, Kenya's Gold ni darasa